Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza yeye jalla jalaluhu na kumhimidi pamoja na kumpwekesha na kumsifu na kutaka sala na salamu zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama zangu na dada zangu, mimi si mzungumzaji kama mnavyonijua, lakini hapa tuna Sheikh Yusuf na mwenzake Abu Shuraim, wametoka mbali, wamekuja na mingi mazuri kwa ajili yetu. Hivyo najua sote tuna shauku ya kutaka kusikia yale mazuri ambayo wametuandalia. Hivyo nitamkaribisha Al-Akh Shilal atufungulie jalsa yetu hii na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo tutaendelea inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bila kuchelewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-azizil hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Mimi ni mnyonge kama mnavyonijua, ni kijana wa Tamu. Natumia dakika moja kwa ajili ya taarifa niliyopewa na Ummu Khair, pamoja na kuwa tumfahamu kwa Ummu Kulthum. Mimi nimezoea kumuita Ummu Khair, ama labda kwa hafla nyingine aliitwa Kulfi, kitu kama hivyo, mimi sikumbuki, lakini katika kumfuatilia jina lake kamili hakukubali, alisema yeye ni Ummu Kulthum, lakini namchagulia jina la Ummu Khair kwa sababu nafasi nyingi ambazo uko nazo, moja ni Madrasatul
Khairat.
Ummu Khairat, eh? Sawa eh? Namuona msaada wangu ni Sheikh Salim Muhammad Salim hapa, ndio kasema mimi ni mdhaifu, hata magari hucha kupanda wala siji accident.
Ala kuli hal, sitaki kurefusha, lakini nimemweka huyu shekhe mwisho, pamoja na kuwa kuna wengine kama Abubakar na wengine, la kuna Sheikh Said pale na ndugu yangu aitwa nani? Ha? Salim. Ushaona kuna kheri majina ya kufanana, sote tuko kwenye salama. Na Mungu amenijalia alipoingia Sheikh Yusuf, nimeomba dua nasallallahu alafia wa salama. Nilisoma kwa Ustadh Bwana mpaka kwa Sheikh Muhammad Sharif, lakini hii dua nilifundishwa na ndugu yangu hii, nasallallahu alafia wa salama. Huyu ambao hudharauliwa labda kama mimi, lakini najua tumpenda, ni lugha tu ya kuzungumza. Sheikh Salim Muhammad Salim nikimfahamu kwamba ni mudiri wetu wa hikma zake na vile tulivyomfahamu mpaka kumtia thakili apande magari, na ni mtu ambaye hapatikani kiurahisi. Sheikh Yusuf Abdi, pengine tumpata kwa mawasap tu. Alhamdulillah, mimi kiufahamu wangu ni kwamba moja katika ambalo nalikumbuka ni msikiti mmoja hapa katika mazishi ya kijana mmoja, alitoa nasaha kiasi ya kwamba vijana ambao wako nje waje misikitini, hata kama wana miraa kwenye mifuko waje nayo ndani ya misikiti. Na hili niliunga mkono kwa sababu ad-dinu al-hikma wa-dinu an-nasiha wal-kalimatu at-tayyibatu sadaqa. Na sitaki kwenda sana, lakini la aula zaidi kwa kumfahamu Sheikh Yusuf ni katika suratu Yusuf. Wallahi hakuna jina kubwa hili Yusuf, pamoja tumelizoea, ni jina kubwa sana katika Qur'an. Suratu Yusuf kimutasari ikianza yenyewe kwambia nini? Hadha ahsanul qasas, hiki ni kisa bora. Sasa mimi namwacha Nabii Allah Yusuf, namfuata huyu Yusuf wetu. Huu ni mfano mzuri kwamba mja kama huyu atajike kwa wema leo, aache fursa zake na Alhamisi ya kheri, si mchezo. Sasa huyu ni mja mwema, tumuombeni umri mrefu, Mwenyezi Mungu amjalie afya wa salama inshallah. Na mwisho wa sura hii yasema ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq. Hivi unavyomuona huyu hakuja na vitabu vya jua kalulu, hakuja kuwazungumza walevi peke yake. Huenda pengine sijui, hajanambia, wallahi hajanambia, wala sijawasiliana naye. Mwishoni nilimwambia Umu Khairi awasiliane naye kwa simu, asema naogopa kuwasiliana naye, afadhali nimuone jicho kwa jicho. Shekhe, alhamdulillah una sifa, Mungu akutolishe. Sasa asema mwisho ma kana hadithan yuftara, amekuja maneno ya Qur'ani. Sheikh Yusuf amekuja na Qur'an na ahadith na jamhurul ulama na qiyasul hikma. Sitaki ni waudhi mazungumzo yake mwenyewe, amekuja na haki aliyokuja nayo. Mimi ni dhaifu na kila nikizungumza labda mmeteleza, mtanisamehe. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar inshallah.
Salim. Naam, twashukuru ndugu yetu al-Akh Shelal kwa mazuri machache aliyotupa. Fa Sheikh Yusuf ni maarufu, hahitaji kutambulishwa, maarufun ladaina, sote twamjua. Fahuwa baina alkawakibi najmun, Sheikh Yusuf ni nyota, hili la kubalika. Alhamdulillah, sisi tukitaja nyota sisi tunaona wako kwenye miziki na mipira, lakini hata fi majalli da'wa nujum, fa Sheikh Yusuf najmun wala fakhr wala nuzaki fi llahi ahad, fahuwa qudwatun lana nataassa bih. Naweza kusema Sheikh ni role model yetu sisi vijana tunaojifundisha da'wa. Fa bila ya kurefusha maneno, nimkaribishe Sheikh Salim Bawazir, yeye atamkaribisha Sheikh rasmi, na baada ya hapo mengi mazuri yatafuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki ametupatia kukutana mahala kama hapa patukufu, tushukuru. Kisha swala na salamu zifike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndo sababu na mwalimu wetu katika mambo ya kheri kama haya. Mimi nafasi yangu ni ndogo sana ya kumkaribisha shekhe wetu. Kwanza kabisa ni kumwombea dua za dhati, Allah subhanahu wa ta'ala mbarikie na mzidishie, kwa sababu nisema maneno mawili peke yake. Ulimwengu tuliofikia sasa hivi, kwa binadamu aina yote ambaye kwamba amekuwa na nafasi kama alivyokuwa nayo Sheikh Yusuf, Basi huwa ni uzito sana kumpata. Mmoja katika sifa za maswahaba na hasatan Sayyidina Abubakar bin Siddiq, amepambanuka sana katika sifa yake. Ilikuwa pamoja, alikuwa ni khalifa kiongozi, lakini kumfikia kulikuwa kuna sahali. Si kama ulimwengu wa kisasa, mtu akiwa kansela tu kumpata tabu, ukipiga simu hashiki, magavana ndio kabisa, maraisi ndio kabisa. Lakini alhamdulillah Sheikh Yusuf pamoja na harakati zake kama alivyotangulia kusifu, sita sifu zaidi alhamdulillah, lakini kama alivyosifiwa ni fakhri kubwa sana sisi kwa watu wa Malindi, watu wa Mombasa, sote kwa jumla, watu wa Watamu, kumpata mfano wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amempambana sifa pamoja na harakati zake nyingi na shughuli zake nyingi, lakini ukimtaka kumpata ni sahali, tofauti na watu wengi. Ndio maana imekuwa sababu mpaka watu Watamu leo tumempata Sheikh Yusuf katika ukumbi huu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atambarikie Madam Umm Kulthum kwa juhudi kubwa aliyoifanya. Ilikuwa msafara huu moja kwa moja unaenda Malindi, sio Watamu hapa, lakini yeye akajitahidi akajitahidi akasisitiza mpaka upite na hapa, alhamdulillah. Kwa hivyo mimi sitorefusha zaidi ya hapo, nasema tu Sheikh Yusuf, karibu sana katika mji wa Tamu. Natumai hapa pia ni maarufu na ni mwenyeji, na watu wana leo ni siku Alhamisi, wako katika mashughuli, lakini kina mama wameacha shughuli zao, wanafunzi na wanafunzi wako hapa, wamekuja hamu kubwa wa kuone, wakusikilize, wamezoea kukuona sana katika mitandao. Kwa hivyo leo imekuwa bahati kubwa sana kukupata live namna hii. Kwa hivyo tafadhal, na Mwenyezi Mungu ajalie utakayozungumza itakuwa ni faida kwetu sisi, na hiyo itakuwa ni mbegu za imani na takwa. Wa jazakallahu alf khair wa tafadhal.
Ukija kwenye masala ya umoja, hatutaki kushikana sisi watu wa kheri, na kila siku twatengana, ni vikundi tu, kila siku vikundi vazidi, kila siku tasikia kikundi hiki, kikundi kile, kikundi kile, basi. Alafu vile vikundi sasa vimeanza kushughulika wao kwa wao. Sasa kikundi hiki ni adui, sasa mpaka ule adui mkubwa sisi tumemsahau, ndio ikawa rahisi kwake kututawala sote sisi bila ya kufikiria. Mtu anaweza kuja hapa Watamu, hapa Watamu anaweza kuja, labda Sheikh ameitwa hapa Watamu, akakosa kuwa na jicho la kuona watu wa Watamu wahitaji nini, akakaa kwenye msikiti azungumzia hatari ya Jamaa Tabligh. Jamaa Tabligh ni kundi linalofanya da'wa, namna litakavyofanya, hata kawe kuna mukhalafa, lakini halitishii jamii kwamba waje kupoteza watu. Ni watu wakaa misikitini, sio watu waelewana. Lakini kuhusu media mathala, hatari yake na nini, haoni kwamba hilo ni muhimu kuzungumza. Atakaa Watamu labda mwezi mzima, mihadhara yake yote tablighi wabaya, tablighi hawako kwenye manhaji, tablighi atakayowapigwe vita, tablighi tusikubaliane nao hawa, na tablighi nao yashughulikia kundi hilo, yani sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Na yule